Linaloleta pamoja wanawake wa halmashauri zote za mkoa wa Mbeya pamoja na wasichana na wajasiriamali ili waweze kupitishwa kwenye fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya wizara mbalimbali, taasisi za serikali, lakini kwenye sekta binafsi zinazolenga kumwezesha na kumkomboa mwanamke kiuchumi ili awe dereva na awe mpambanaji anayejitafutia kipato kwa ajili yake, familia yake na kuchangia maendeleo ya Mbeya na taifa letu. Sisi kama wizara yenye dhamana na makundi maalum, kwa misingi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Makundi Maalum, tunayo dhamana ya kuratibu na kusimamia makundi mbalimbali ikiwemo kundi la wanawake. Na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetupa maelekezo kwamba tukae tuyafikie makundi haya nchi nzima waliko: wanawake, wajasiriamali, wazee, watoto pamoja na makundi mengine mbalimbali. Lengo ni kuyafikishia elimu iliyo sahihi juu ya fursa mbalimbali zinazopatikana ndani ya wizara na taasisi na idara za serikali, lakini zinazopatikana kwenye sekta binafsi ambazo zinalenga kuyawezesha makundi haya ikiwemo kundi la wanawake.
Leo tumekuja hapa kusikiliza makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali na fursa ambazo wamekuja nazo ili tuweze kuendelea kuziimarisha familia zetu. Ndugu mgeni rasmi, unajua sisi mwaka huu tuna jambo letu, na jambo letu wanawake wa Mbeya mnalifahamu, lakini lile jambo hatuwezi kulifanya kama familia zetu hazijashiba. Wanawake oye! Na sisi tunatambua pia wanawake wa Mbeya ni wachapakazi, ni wajasiriamali na wakielekezwa wanafanya vizuri. Wanawake oye! Na ndugu mgeni rasmi, naweza kusema mkoa wa Mbeya ni wa kwanza kabisa kwa wanawake wajasiriamali. Hongereni sana. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua na tunazipongeza taasisi zote ambao leo mko hapa. Tunajua jitihada zenu, tunajua mnavyoendelea kuwasaidia wananchi katika maeneo yetu, na tunaendelea kuwatia moyo pale ambapo tutaweza kuwasaidia, tutaendelea kufanya hivyo.